E bana, itoshe kusema maeksi wa Billnass kazi wanayo, na imekuwa ni wiki yenye majungu mengi sana na diss kibao kutoka kwa Billnass. Kila mtu anazungumza la kwake, lakini ni kitu ambacho kimewakera sana mashabiki wa Nengatronics kwa kile ambacho anakifanya. Though pia kuna ngoma imetoka ambayo inasindikizwa na hayo maneno, lakini raia wanasema Billnass, Billnass ndo kwanza harusi yako hata mwaka haijamaliza braza, unatukana maex kiasi hicho. Humu ndani pia anatajwa Linah Sanga akiwa kama moja kati ya maex ambao wamefahamika siku za hivi karibuni. Bwana, hili kosa ni la Mwijaku kwa sababu Mwijaku ndio aliweza kuwasanua mashabiki wa Nandy pamoja na Billnass kwamba hawa watu walikuwa kwenye mahusiano. Kumbe pale ambapo ilionekana Nandy pia amehudhuria kwenye harusi ya Billnass, kwa sababu Mwijaku aliweza kufunguka kwamba Nandy alikuwa ni ex wa Billnass. Nani Bibi Elina kumlazi alikuwa ni ex wa Billnass, and watu wengi wakajiuliza pia kwamba da, kumbe Lina upo pia. Unajua Lina bwana amekuwa na mambo mengi sana ya chini chini, na moja kati ya kitu ambayo pia ilinishangaza ni pale ambapo niligundua kwamba Linah Sanga alikuwa na mahusiano na DJ wa Harmonize anaitwa Seven. Anasema amekuwa kwenye mahusiano kwa muda kidogo na baadaye wakawa wameachana kimya kimya. So Lina amekuwa na mapigo yake fulani hivi chini chini huko, alikuwa hataki kuleta hizi mambo public, lakini juzi kati pia huyu huyu Lina aliweza kuhusishwa kudeti na Alikiba, lakini baadaye alikuja kuiweka sawa ili jambo kwamba bwana sisi ni mabrothers na vitu kama hizo hapo. Sema ublaza unaanziaga hivyo, na ukitizama pia pigo za Lina sasa hivi kwenye mitandao zake za kijamii, of course utagundua pia kwamba huyu mtoto wa mchungaji bwana kama amekengeuka sana siku hizi, au vipi? Sema kama ndo usanii freshi, lakini isifikie huko. Ndio maana inafikaga time wazee wanakuwa wakali watoto wao kufanya mziki wakidai kwamba kama ina uhuni fulani hivi ndani yake. Basi bwana, Billnass amekuwa ni mtu ambaye wiki hii anapiga madongo sana kwa maeksi zake. So moja kati ya dongo hilo linalopatikana kwenye ngoma yake pia amekuwa analishia sana hapa ni pamoja na huu mstari hapa. Okay, sawa. Watu wanasema punguza majungu braza, ndoa ni ngumu, ndo kwanza una hata mwaka hujamaliza afu umeanza kudisi kiasi hiko. Wataalamu wa ndoa mnasemaje huko mliko? Mnaweza mkanijuza kwa kuniandikia maoni yenu hapo chini. Saa hii hapa wakati nataka niwasomee dongo la Nenga kwenye ukurasa wake hapa wa Instagram ambao ameweza kuandika pia. Hii imewakera sana mafanzi kwamba braza mpunguza basi, tunajua, unajua bwana walikuwepo wakina nani huko alifunga maharusi, lakini leo wako wapi? Basi sawa, inabidi mimi nifanye hivyo, nipite na kodi hapa ya Bill Nenga. Shout zangu kibao zikufikie popote ambapo naitizama Hot Chamber, ikiwa ni Tanzania, see you wanangu, ikiwa ni nje ya Tanzania +254 Kenya, Agayu, bila kusahau UG Uganda, bila kusahau Rwa Burundi, kule Oman, UK, Ghana, wapi na wapi huko. Sawa sawa, nitakuwa nafikiri niliwa promise pia nitawajuzeni kile ambacho nimekuwa nikitamani kukifanya kwa wale ambao mnanitumia jumbe zenu. Nitafurahi kama utanijuza pia unaitizamia Hot Chamber kutokea wapi au vipi vipi bwana. Shout zangu kibao najua zimekufikia popote ulipo, Dar es Salaam, TZA, Green City, Rock City, Mwanza, Cape Town, Kigoma, Rwanda kule. Hivi Rwanda kwa nini nawawaza sana? Au kwa sababu Hamisa amesema ni wakwe zetu au vipi bwana? Sawa bwana. Billnass anasema ex wangu amuone mke wangu wa sasa. Bwana. Vile alivyotakata hatari sana, tulivyojipata si atajifia. Hatari noma sana Billnass. Bwana, hivi ndivyo Nenga anavyozidi kutujuza. Anasema ex wangu amuone mke wangu wa sasa vile alivyotakata, jinsi tulivyojipata si atajifia. Basi atoka anajiuliza kwamba Nenga hivyo vijembe blaza, msubiri kwanza ndoa itoboe. Hivi kwa nini watu huaga kama tunatishana hivi kwenye ndoa? Kuna nini huko? Bwana, watu wanasema usitukane sana, ndoa si lelele mama bro. Huko kuna mambo mengi sana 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 sana. So kama una experience yako ya kwenye ndoa huko, mtujuzane hapa afu tujue kitu gani ambacho kina happenigi huko mpaka watu wanapeana alert kubwa kama hizi hapa. Sema Nenga, mpunguza kidogo brother, usipige sana maneno, vinageukaga hivi vitu. Siku moja ukija kukuta mambo si mambo brother. Sema fresh pia. So endelea kufanya hivyo kwa kuniandikia ujumbe wako sasa hivi, na mimi nitaufanyia kazi pia kwa hiki ambacho anaendelea kukifanya Billnass. Je, mashabiki wako right ama wanafeli kumpangia maisha Nenga kuhusiana na meksi zake?
Bwana, mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.